Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha LOVECLINIC kutoka Rick Media. Ni sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kujifunza mambo mawili matatu yanayohusiana na mahusiano. Mengi tunajifunza kupitia LOVECLINIC. Wengi wamepata elimu, wengi wamepata kufunuliwa vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu before, haswa vinavyohusu masuala mazima ya mahusiano. Asante sana kwako wewe ambaye umejiunga na kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia kama haujafanya hivyo unaweza kusubscribe sasa kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini ukishamaliza hivyo basi hakikisha unabonyeza na kengele, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile habari zote ambazo tunaziweka hapa kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, lakini pia kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ. And guess what? Today nina mada moja nzuri sana. Ni mada ambayo by the way imekuwa inawasumbua sana wadada wengi waliopo kwenye ndoa. Najua siku hizi kuna utaratibu wa kuleta wadada wa kazi majumbani kwetu, lakini kuna baadhi ya wanaume wamekuwa sio waaminifu juu ya wafanyakazi hao, wamekuwa wakitembea nao. So nimekuandalia dalili ambazo zinaweza kukuonesha kwamba mume wako anatembea na mfanyakazi wa ndani, au kama atembei naye basi kuna mahusiano yoyote ambayo anahitaji kuyajenga na house girl wako. So cha msingi kupitia hizi dalili ambazo nimekuorodheshea hapa utaweza kujifunza mwenyewe, utaangalia je, kuna hata moja au mbili ambazo zimejitokeza tayari kwenye nyumba yako. By the way, sio lazima zitokee zote hizi, lakini inaweza katokea hata mbili ukajifunza ukagundua kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. So unaweza kuchukua hata hatua za kuweza kupambana na swala hilo. Inauma sana kuona mwanaume ambaye umepambana naye kutoka mwanzo mpaka hapo mlipofika, unamuita mumeo, alafu mwisho wa siku anakuja kutoka na msichana ambaye hata mfahamu ametoka wapi, hamjui historia yake, hamjui ana ugonjwa gani, yani hamfahamu chochote kile, anakuja kuharibu ndoa yenu. So kupitia hizi dalili 8 ambazo nimekuorodheshea hapa kwa msaada mkubwa sana wa mwanasaikolojia anayefahamika kwa jina la Chris Mauki. Unaweza ukasoma pia zaidi kupitia chrismauki.co.tz. Hapo pia kuna mada nyingi za mahusiano ambazo Dr. Chris Mauki amejitahidi kuzielezea kiundani zaidi. Tukianza na dalili ya kwanza kabisa, anasema kwamba anaweza kukufokea hata mbele ya huyo msichana. Ukiona mume wako au mpenzi wako ambaye mnaishi pamoja anaanza kumisbehave kama hivi, kukufokea mbele ya msichana wa kazi, basi jua kuna kitu ambacho kinaendelea. Anajaribu kumwaminisha huyo house girl wako kwamba wewe you are nothing mbele yake. Na ni ngumu sana mwanaume ambaye anamjali mke wake anaweza kumfokea mbele ya house girl. Sio house girl tu, mtu baki yoyote hawezi kumfokea, mwanaume hawezi kumfokea mke wake mbele ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine mke wake anaweza kujihisi inferior. So ukiona kitu kama hichi kinajitokeza mara kadha wa kadha, basi ujue kabisa kuna kila dalili kwamba mume wako huyo ana nia fulani, ana lengo fulani juu ya house girl wako. So take care. Dalili ya pili ambayo unaweza kugundua kwamba huyu mume wako anatoka na house girl au ana mahusiano na house girl ni kwamba anaonyesha upendeleo kwake tofauti na kwa wengine. Hii inatokea sometimes, wanaume wengi sana wanaifanya hii kitu. Unakuta ni house girl lakini anapewa priority kwenye mambo mengi sana. Unaweza kukuta kuna ndugu wengine wapo, lakini zikinunuliwa nguo yeye cha kwanza atasema house girl mbona mnunulie, au tununulie na house girl. Kuna upendeleo fulani hivi ambao unatokea ambao sio wa lazima. Unajua ni vyema kwa treat watu iko kwenye nyumba, lakini unapoona kwamba house girl anapokea matunzo au priority kubwa zaidi kwenye nyumba kuliko mtu mwingine yeyote, basi jua kabisa kuna kitu ambacho mume wako anakifikiria juu ya house girl huyo. So cha msingi unachotakiwa kufanya ni kujaribu kukaa chini na kutafakari ni nini haswa ambacho kinaendelea. Fanya uchunguzi wa kina ili mwisho wa siku usije ukawa mke mdogo, maana mke mkubwa atakuwa ameingia. Ya, ndio hivyo.
Dalili ya tatu ni kwamba atakuhimiza umsaidie, umpende, umzawadie, tofauti na kujali kwa kawaida. Hii inafanana sana dalili ya mwanzo hapo. Ukiona mume wako anakuhimiza sana umpende mfanyakazi wa ndani, hatukatai kumpenda mfanyakazi wa ndani, ni vyema kumpenda mfanyakazi wa ndani kwa sababu mwisho wa siku ndio wanatunza familia zetu, lakini unapoona mambo yanakuwa too much, lazima kidogo uweze kufanya reasoning akilini mwako, kitu gani ambacho kinaendelea. Yaani unakuta mume wako anakuona wivu juu ya huyo mfanyakazi, anataka wote muwe sawa, na wewe pia uongeze upendo zaidi kwake. Mwanaume wa hivi ni mzuri kuona kwamba anajali hata watu wengine, lakini anapovuka mipaka basi unapaswa kufahamu kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yenu. Nimesema kwamba si lazima hizi sababu zote zijitokeze, na true, ila kuna baadhi kati ya hizi ambazo zikijitokeza basi jua kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hao. Dalili nyingine huwa anaweza kukuhimiza mkapime HIV na magonjwa mengine kwa kisingizio eti asije kuathiri watoto. Hapo unaweza ukajiuliza, hivi mfanyakazi anaathiri vipi watoto? Kwa kutembea nao au kwa kufanya nini? Ukiona mume wako anasisitiza sana swala hili, mkapime HIV akiwa pamoja na mfanyakazi, ujue basi anataka kujua mafaili ya mfanyakazi yako vipi, ili ajue kwamba kwenye ziwa hilo anapaswa kutupa ndoano au aachane nayo. Umeona? Na kisha enda kupima akagundua kwamba mfanyakazi yuko vizuri, my friend, jua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kitatokea, kitu kikubwa sana kitatokea, kwa sababu atakuwa na confidence ya kufanya chochote juu yake kwa kujua kwamba afya yake iko vizuri. So sometimes angalia, ni kweli kuna baadhi ya wafanyakazi huishia kutembea na watoto wa wenye nyumba, ila hatuwezi kukataa, pengine ikawa ni maamuzi mazuri ya baba mwenye nyumba kufanya kwenda kupima HIV na mfanyakazi, lakini unapaswa kuliangalia mara mbili pia. Dalili nyingine ni kwamba utaona kiu na vijitihada vyake vya kutaka kuwa karibu naye. Unakuta father house amekaa sebleni anamuita, hey, njoo kae uangalie movie. Yaani kuna ukaribu fulani ambao hauna msingi wote ambao anakuwa anauleta. Wewe tayari una mke ndani, why unaleta ukaribu na mfanyakazi wa ndani? Atakupa nini? Kwa sababu mwisho siku yule anakulelea tu watoto, anakulelea familia yako, anakusaidia tu majukumu ya ndani. Lakini kuna ukaribu ule wa kawaida kwamba kumfanya mtu asijihisi kwamba ni mfanyakazi, ila ajihisi kwamba ni mwanafamilia. Lakini sometimes kuna ule ukaribu ambao unazidi zaidi kiasi cha kwamba unaona kabisa kwamba hapa kuna mipaka ambayo inavunjwa ndani ya nyumba. So angalia sana ukaribu wa mume wako na mfanyakazi wako wa ndani, unaweza kukukosti kama usipochukua hatua mapema, kama usipokuwa makini. Dalili nyingine ni kwamba anataka muwepo naye kila mnapotoka au kusafiri. Hii nimeshaiona kwa baadhi ya watu. Nakuta mnataka kwenda dinner, anakwambia mfanyakazi naye mchukue. Si vibaya, naomba unukuu hili. Si vibaya kushare mambo mengi na mfanyakazi, lakini kitu kama dinner sidhani kama ni lazima sana uende na mfanyakazi. Otherwise kama mmetoka kifamilia, umetoka wewe watoto pamoja na dada wa kazi, it's okay. Lakini mmetoka wawili, anakuambia twende na dada wa kazi. Mmeenda kufanya shopping wawili, anakuambia twende na dada wa kazi. My friend, jua kuna kitu ambacho kitaenda kutokea ambacho baadaye utakuja kukijutia na kitatengeneza historia mbaya ya maisha yako, kinaweza kuharibu maisha yako. So take care. Na unapoona kwamba mume wako anataka kila sehemu unapokuwa naye, either mmesafiri au mmeenda wapi, anataka muwe na mfanyakazi wa ndani, unapaswa kuwa makini sana. Dalili nyingine ni kwamba anakuwa na udhuru wa yeye kubaki nyumbani au kurudi mida ya kazi wewe ukiwa haupo. Of course hii kitu inatokea sana kwa watu wengi. Mpo kwenye mahusiano, mume wako anakwambia tu, nimerudi nyumbani sijisikii vizuri. Siku ya kwanza, kwa wiki anarudi mara tatu. Mara yani kila wewe ukiwepo mbali basi ratiba zinabadilika za yeye kurudi nyumbani. Wewe ukirudi mapema yeye anachelewa kurudi. Umeona? So unagundua kabisa kuna kitu hapa ambacho yeye kati yake na mfanyakazi wako wa ndani kuna kitu ambacho kinaendelea. Wewe ambapo haupo nyumbani, yeye anapenda kuwa nyumbani. Atakwambia tu leo nimewahi kurudi kazini. Anajua kabisa akiingia saa 6 basi saa 8, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka uje kurudi wewe saa 2, ashafanya yake mpaka ameridhika.
So ndo hivyo, tuwe makini sana na dada wa kazi. Ni wazuri, lakini pia wanaweza wakaleta matatizo makubwa sana kwenye mahusiano yetu. Dalili ya 8 na ya mwisho ni kwamba kubadilika kwa ghafla kwa tabia ya binti, mfano dharau. Unajua sometimes dada kazi wanaweza wakaleta dharau ndani ya nyumba mpaka ukahisi kwamba huyu ni mke mwenzangu au. Sasa hauna haja kujiuliza, unapaswa kujua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu anajua hata ukimwambia mume wako hawezi kuchukua hatua yoyote, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndio asali ya mume wako. Hata mume wako utakapomwambia, mara nyingi huwa hawaoneshi ushirikiano wa kumkanya huyo binti. Zaidi zaidi atakwambia msamee, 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 au ata act like he don't care. So mwisho siku huwa ndio hivyo, maisha yanaendelea kuwa hivyo. Ukiona dada wako wa kazi anabadilika, anaanza kuwa na majibu ya hovyo, unamwagiza kitu afanyi, umemwambia fanya hichi afanye kwa muda, ajisikii, mara anakuambia nimechoka, analala. Yaani kuna vijitabia fulani ambavyo vinaanza ndani ya nyumba, kwa sababu wadada wa kazi mara nyingi huwa wanajisahau kwamba wakishatoka na mwenye nyumba basi wanajua wao maisha ndio wamemaliza. Kumbe mwisho wa siku hawajui. Unakuta wengine ni wageni wa jiji, wanaongopewa kwamba mimi nitamwacha huyu, nitamuoa, nitakuoa wewe. So mambo kama hayo yanapotokea, ujue kabisa kwamba kuna kila dalili kwamba mume wako ana mahusiano na house girl wako. So cha msingi take care. Kwa hizi dalili 8 ambazo nimekuwekea hapa, naamini utakuwa umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu wewe mfuatiliaji wa Love Clinic ya Rick Media kwamba hizi makala za Love Clinic mara nyingi napenda sana kumpitia mtu anafahamika kwa jina la Chris Mauki, Dr. Chris Mauki. Huyu ni mtu ambaye ana maono makubwa sana hasa kuhusiana na mahusiano. So unaweza ukamcheki hata Instagram, anapatikana kama Chris Mauki, lakini pia ana website yake inaitwa chrismauki.co.tz. Kuna madini mengi sana ambayo yapo huko yanayohusu masuala ya mahusiano. Unaweza ukapitia pia ukajifunza kwa namna moja ama nyingine. Usipuuzie haya mambo ambayo nimekutajia hapa, yanaweza kukujenga, lakini pia usikurupuke kufanya maamuzi ya kumfukuza house girl bila kufanya uchunguzi wa kina na kupata uhakika. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, lakini kwako wewe ambaye unahitaji mawasiliano, unahitaji ushauri, unahitaji kutoa pia ushauri kuhusiana na Love Clinic, unaweza kunicheki pia kupitia simu nambari 0742 44 78 54. Ni 0742 44 78 54. So utanicheki hapo kupitia WhatsApp, tunaweza kubadilishana mawazo mawili matatu. Lakini pia kwenye social media inapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, bila kusahau Twitter inapatikana kama Rick Media TZ. I'm out.